Jamani, habari za asubuhi. Pamoja na mimi wako maafisa kadhaa wa serikali, lakini tuko na kaimu balozi kutoka nchi ya DRC, ndugu Yamba Yamba, ambaye mwishoni mwa maelezo yangu tutampa dakika chache naye kusema, lakini nilichoomba asubuhi ya leo kukutana ni jambo dogo lakini kubwa. Kama mnavyojua, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ndio ambayo inasimamia masuala mbalimbali ya kukuza uchumi wa kidigitali nchini, na moja ya mkakati mkuu uliowekwa na wizara hii katika kukuza uchumi huo ni kuhakikisha tunaongeza matumizi ya TEHAMA na kuongeza mchango wa TEHAMA katika kukuza uchumi, kurahisisha na kuboresha huduma mbalimbali za serikalini, lakini pia na kwenye sekta binafsi, pamoja na kuhakikisha uwepo wa wataalamu na wataalamu wenye ujuzi stahiki katika maeneo hayo ya TEHAMA, ujenzi wa miundombinu ya TEHAMA, lakini kuhamasisha utengenezaji wa matumizi ya mifumo kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya umma na sekta binafsi kama nilivyosema. Jitihada nyingi ni pamoja na kuweka mazingira wezeshi ya kisera, sheria, kanuni, taratibu na mikakati mbalimbali ya kuwezesha ukuaji wa matumizi ya TEHAMA nchini. Na mtakumbuka bunge lililoisha juzi Ijumaa tumesoma kwa mara ya kwanza mswada wa sheria ya kulinda taarifa binafsi ambayo ni jambo kubwa sana katika TEHAMA. Kwa hiyo haya ya kisheria tunaendelea nayo kuhakikisha kwamba tunaitengeneza nchi yetu mambo yaende sawa sawa. Mikakati hiyo ni pamoja na kushirikiana na sekta binafsi katika uendelezaji wa miundombinu na huduma za TEHAMA, ikiwemo kuhamasisha uzalishaji wa bidhaa na huduma za TEHAMA kwa kampuni za hapa nchini. Juhudi hizi zinathibitishwa sasa na uwepo wa kampuni mbalimbali kubwa na changa za ubunifu, yani startups, zinazounda mifumo ya TEHAMA na mawasiliano. Mifumo mingi ya TEHAMA inayotumika hapa nchini imetengenezwa na vijana wetu wa Kitanzania. Wanatengeneza mifumo mingi sana ya ukusanyaji wa kodi, mifumo ya utoaji wa huduma mbalimbali. Huduma mnazoona nyingi zinatolewa hapa nchini, mifumo mingi imetengenezwa na vijana wetu hapa. Ni kwa sababu mazingira mazuri yametengenezwa ya vijana wetu kufanya hivyo, ikiwemo mifumo ya upokeaji wa fedha ambayo inasaidia katika financial inclusion, usambazaji wa bidhaa mbalimbali, uwepo wa vyombo vya kisasa vya upashanaji wa habari, kuelimisha na kuburudisha. Kwa hiyo ipo kazi kubwa sana imefanyika katika nchi kuhakikisha tunaongeza matumizi ya TEHAMA katika nchi yetu. Kwa kutambua jitihada hizi, wizara imeanza kutekeleza mkakati wa kuhakikisha kampuni za TEHAMA za hapa nchini zinatangaza fursa zao kibiashara na uwekezaji kwenye nchi zingine. Baada ya kuona sasa tumejiimarisha hapa ndani, bado tunaendelea kujenga uwezo, lakini tukaona ni muhimu tutumie sasa hawa wabunifu wetu wa ndani hapa, tutumie fursa yetu kijiografia, ushawishi wetu kwenye eneo letu, tupeleke huu ubunifu nje ya mipaka ya Tanzania. Na tumeanza kwa kufanya makongamano mbalimbali ndani, na sasa tumeamua kwenda nje ya mipaka yetu. Kwa mfano, hivi karibuni tulifanya kongamano la Connect to Connect, C2C, ambayo lilifanyika tarehe 7 mwezi wa 8, tarehe 7 mpaka 8 mwezi wa 9 mwaka huu, na kuhudhuriwa na washiriki zaidi ya 365 kutoka nchi 28 duniani pamoja na kampuni 150. Pia kongamano la mwaka la sita la TEHAMA litafanyika Zanzibar tarehe 26 na 28, nadhani kati ya siku moja wapo rais atakuwa mgeni rasmi. Kwa upande mwingine, mkakati huu unahusu kufanya maonyesho na makongamano nje ya mipaka ya nchi kwa lengo la wafanyabiashara kuweza kutangaza bidhaa na huduma zao za TEHAMA na fursa nyingine mbalimbali za kibiashara na uwekezaji nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa leo natangaza kuwepo kwa kongamano la kwanza nje ya mipaka ya Tanzania linalojulikana kama Tanzania DRC ICT Investment Forum 2022.
Litafanyika tarehe 18 hadi 19 mwezi wa 10 katika hoteli ya Pullman Grand Karavia iliyopo Lubumbashi, DRC. Kongamano hili litahudhuriwa na jumla ya waalikwa 300 kutoka sekta binafsi na umma ambao kwa pamoja watajadili fursa za uwekezaji, biashara na kujadiliana jinsi ya kutatua changamoto zilizopo ili kurahisisha biashara na uwekezaji kwenye sekta ya TEHAMA baina ya nchi hizi mbili. Aidha, kongamano hilo litahusisha maonyesho ya kampuni zaidi ya 50 za TEHAMA na ubunifu. Kupitia kongamano hilo la kibiashara, wafanyabiashara kutoka hapa nchini wataweza kufanya yafuatayo. Moja, kujitangaza kwa huduma za bidhaa za TEHAMA zinazotolewa na makampuni yatakayokwenda kujitangaza. Lakini kushiriki mijadala ya kukuza biashara, kwa sababu pamoja na TEHAMA lakini mna biashara zingine, na ndio maana kongamano hili limeshirikisha wenzetu wa biashara ya nje, wenzetu wa bandari na wengine. Kwa pamoja tumeshirikiana kuandaa hili kongamano. Ya tatu, kujadili mashirikiano ya kibiashara na kampuni za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunataka tushirikiane nao, tuone namna ambavyo wao watakuja kwetu na sisi tutakwenda kwao, tufanye biashara kwa pamoja. Lakini la nne, kwa makampuni changa haya, startups, zitaweza kuonyesha ubunifu waliofanya na zitaweza kutafuta fursa na kueneza bunifu hizo nchini Kongo. Tunataka tuwafungulie njia pamoja na kazi nzuri wanaoifanya hapa, tuwafungulie njia ya kwenda duniani, na tumeamua tuanze na Kongo. Tutakwenda nao wale wenye bunifu mbalimbali wakatangaze bunifu zao, waone fursa mbalimbali ambazo wanaweza wakazifanya nchini Kongo. Tumeamua tu export huu ujuzi wao ili tusaidie. Aidha, serikali itapata fursa ya kujadili na kuingia makubaliano ya ushirikiano kwenye nyanja mbalimbali za TEHAMA ikiwemo kubadilishana ujuzi na utaalamu. Sasa hii inajumuisha kujadili ukamilishwaji wa uunganishwaji wa mkongo wa taifa. Mtakumbuka kwenye bajeti iliyopita wakati tunapitisha bajeti bungeni tulitangaza kwamba mwaka huu wa fedha tutaunganisha Kongo, DRC Congo kwenye mkongo wa taifa. Sasa wapo ambao mnajua kwamba mkongo wa taifa ambao umeingilia baharini kuja kwetu, sisi tumeunganisha kwenye nchi 7. Na sasa tunataka tuwaunganishe na DRC iwe ni nchi ya 8, tuwape hii huduma ya internet. Na hii ni kwa sababu ya hali yetu ya kijiografia, lakini na mahusiano yetu mazuri na hizi nchi ambazo zinatuzunguka. Imefanyika kazi kubwa kwenye uwekezaji wa TEHAMA na ndio maana tunaweza kuwahudumia nchi 7 na sasa tunakwenda na nchi ya 8, na tukadhani kwamba pamoja na kuwahudumia kwa kuwapa internet services hizi vizuri, tukawahudumia pia kwa kuwapa mifumo, kwa kusaidia kubadilishana na kufanya biashara ya mifumo ili kuongeza ushiriki wetu. Kongamano hili linaandaliwa kwa kushirikiana na Wizara ya Mawasiliano na Posta ya DRC, Mamlaka ya Maendeleo na Biashara, Kituo cha Uwekezaji, Bandari pamoja na taasisi nyingine za umma na binafsi. Kongamano hili litafunguliwa na Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Posta wa nchini Kongo, na imani yetu kuwa kongamano hili litafungua fursa za kiuchumi na kimataifa kati ya nchi hizi mbili, ambapo masuala ya kibiashara yatakuwa mstari wa mbele kuleta maendeleo ya kitaifa na mapinduzi ya kidigitali kwa pamoja. Hivyo basi, naomba nichukue fursa hii kuwasihi makampuni mbalimbali ya TEHAMA na ubunifu watakaoshiriki na ambao wanaona wana haja ya kushiriki, kusisitiza wajitokeze ili kufanikisha adhima hii na malengo ya rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba Tanzania ya kidigitali tunaijenga, lakini pia tunawashirikisha na wenzetu wanaotuzunguka tujenge kwa pamoja. Digitali, mafanikio ya digitali ni kuunganisha kila mtu. Mnaunganisha ndani, lakini mnaunganisha na nje ya mipaka yetu. Tunataka Tanzania ijitanue iende kwenye hiyo majirani zetu. Izingatiwe kuwa kongamano hili litakuwa mwanzo wa makongamano mengine ya kitaifa kwa sekta hii kwenye nchi nyingine ambayo Yataandaliwa siku za usoni. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumefanya makongamano kadhaa hapa nchini. Tumeamua sasa tupeleke hichi tunachokifanya kwenye nje ya mipaka ya nchi yetu. Tumeanza na Kongo, tutakwenda na hizi nchi zingine, tuone namna ambavyo kwa pamoja tutashirikiana. Kwa hiyo wito wangu mkubwa sana, wale wabunifu, wale ambao wanadhani wana bidhaa wanaweza kwenda kuziuza, wajitokeze, tushirikiane, tuone namna ambavyo tutatumia hii fursa. Sisi tumeamua kuongoza kutoka kwenda kuwapeleka wenzetu, kuwaunganisha na wenzetu huko nje ili tufanye hii kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kikubwa ndicho waitia leo ni hichi. Sasa nimuombe balozi aseme neno kidogo, alafu tutaruhusu maswali. Mheshimiwa Balozi.
Asante, His Excellency. Uhusiano wa Tanzania na DRC na wa muda mrefu na wa kindugu. Tunafurahi kuwa uhusiano huu unaendelea kuimarika. Mkutano huu tamarisha uhusiano huu na wakaribisha sana Lubumbashi private sector na public sector. Karibu sana. So I just apologize, His Excellency,
That's okay.
for Kiswahili yangu kidogo.
You have tried.
But
But you can also say a few words in English so that those who cannot understand Swahili can just get it.
Yeah. Nafurahi Kiswahili, but Kiswahili yangu ndogo. I hope next time I'm going to improve. But the event today is welcome for Congolese businessmen, since Tanzania has decided to open this forum in Lubumbashi for communication. And as you know, Lubumbashi is the second big town of DRC. And the forum will be welcome. So for the moment, I can just thank you. Thank you very much. And forgive me for my English, no, my Kiswahili. Sorry sana. Sorry. Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Sasa nijibu maswali.
Kutengeneza vitu vya TEHAMA. Kwa namna gani itaenda kurahisisha bei za masuala ya internet hapa nchini?
Kutoharibu content yangu hapa. Msingi mkubwa anaozungumza ni kwamba kuna gharama za ku access internet, na tumekuwa tukizungumza mara kwa mara kwamba ukitulinganisha sisi na wenzetu, sisi bado tunafanya vizuri kwenye ukanda, lakini bado haitoshi kuhalalisha kwamba bei zibaki hapo hapo. Nimekuwa nikizungumza, tunafanya mapitio na huwa Tunafanya mapitio kila baada ya miaka 4 na mwaka huu wako njiani wanafanya mapitio. Matokeo ya mapitio yale yatatuambia. Lakini kwenye ubunifu tumefanya jambo la ziada. Tumepitia gharama nyingi sana tukazipunguza, zikiwemo gharama za kupata hizo fursa zenyewe, gharama za kuaccess baadhi ya leseni, baadhi ya ruhusa za kufanya shughuli. Tumekatakata sana, na ndio maana matokeo ya jitihada hizo zilizofanyika zimeruhusu watu kubuni vitu vingi sana. Sasa tukadhani kuna nchi majirani zetu ambao wanahitaji hiyo huduma, na ndio maana tumeamua kuitoa hapa kuwapelekea, badala ya kuambia tu nendeni. Sisi watu wa TEHAMA tumesema hatuwaambii nendeni, tunaenda nao, tunawashika mkono. Na mkiangalia hata nchi zingine, kawaangalieni wa China na wengine, wanachofanya wanakwenda nao wenyewe. Ndio namna bora ya kuwasaidia watu wako. Kwa hiyo lakini kwenye msingi wa swali lake itapunguzaje gharama, ni kwamba kadri ambavyo mnajipanua, watumiaji wanakuwa wengi, maana yake mna share ule mzigo wenyewe wa gharama zake. Kwa hiyo itapunguza in a way. Na mimi nimezunguka kama alivyozunguka yeye. Lakini niseme msingi wa kwanza, makongamano ya ndani yamesaidiaje? Hapa tulipofika ni kwa sababu ya jitihada za pamoja, zikiwemo makongamano, uwekezaji, kama nilivyosema, sera, sheria na vitu vingine. Wakati sisi hapa tulipofika, wako wenzetu wako mbali sana, hawajafika hapa. Kwa mfano leo ukizungumza, ukichukua takwimu za financial inclusion inayoletwa na TEHAMA, kwa mfano, si tuko mbali sana. Tuna almost maisha yanataka kuwa paperless, kuwa nini, cashless. Kwa sababu hapa tukiulizana kila mmoja analipa kwa kutumia simu, almost kila mmoja. Lakini wako wenzetu ambao huko hiyo ni ndoto bado. Sasa tunadhani kama sisi tumefanikiwa, tunaweza kuchukua hiyo tukaipeleka kwa wenzetu. Yako maeneo ya wenzetu ambayo hata ulipaji wa kodi hapa leo mnalipa kodi kwa ile nini ile control numbers. Kuna wenzetu bado wanalipa kwa risiti. Sasa kama mna mifumo hiyo, mnaweza mkaipeleka mkawasaidia wenzenu, mnakwenda mnabadilishana, na sisi yako ambayo tutayapata kutoka kwao na wao watayapata kutoka kwetu. Kwa hiyo tukipima makongamano ya ndani yametusaidia sana sana sana, yametufikisha mahali fulani. Kwanza tumekaa pamoja kama serikali na hawa wabunifu na sekta binafsi. Na katika kukaa pamoja tumezigundua baadhi ya changamoto ambazo nyingi tumeshughulika nazo, zile za kisheria, za uwekezaji, za nini. Tumechukua hatua kubwa, ndio maana tukafika hapa. Sasa baada ya hapa, njia pekee yake pia ya kutanua hili la ndani ni kutoka nje. Wakati mnatoka nje mtapata ujuzi, mtapata uzoefu, mtapata nini, mtakwenda itatusaidia kupanua. Kwa hiyo sisi tumeamua kuongoza. Umeuliza ni kwa nini Kongo? Tumechagua Kongo. Kongo kwa sababu kwanza ni ndugu zetu. Balozi amesema hapa ni ndugu zetu. Tumekuwa nao muda mrefu sana, miaka mingi kama ndugu zetu. Lakini tunapeleka Mkongo. Ndio ile ambayo nilisema tumetangaza kwenye bajeti na ni matokeo ya bajeti tuliyoipitisha bungeni. Tunapeleka Mkongo. Lakini nyinyi mtajua Kongo pia wanatumia sana bandari yetu. Sana. Kwa sehemu kubwa sana. Lakini hata biashara. Lakini pia hata Wakongo wenyewe wako wengi sana hapa kwetu. Na sisi wa kwetu wako wengi sana kwao. Alikuwa ananiambia balozi, the whole party ya Eastern Congo wanaongea Kiswahili. Sasa kwa nini tusiende Kongo? Na lakini kama nilivyosema, Kongo ni mwanzo. Nia ni kwenda nchi zote zinazotuzunguka. Nimesema tuna supply Mkongo nchi 7 na Kongo itakuwa ya 8. Tutazungukia zote, lakini lazima mwanze mahali. Kwa hiyo tumeamua tuanze na Kongo. Tumetanuka hata hapa nchini. Unajua niwaambieni leo, simu za kawaida hizi, line za simu ambazo zipo registered Tanzania ziko milioni 58. Population yetu ni ngapi? Milioni 60, si ndio? Kwa takwimu za nyuma. Takwimu hizi mpya pengine zitatufikisha labda 70.
Kwa maana ya kwenda tumekwenda. Sasa ubora wake tunaendelea kuuboresha. Kwa hiyo si kwamba eti hali ya kwetu ndani ni mbaya sana, hapana. Tanzania ni katika nchi ambazo tunafanya vizuri kwenye huo usambazaji wa hizo huduma mikoani. Lakini kama nilivyosema, nirudie kusisitiza, sio TEHAMA peke yake, tunakwenda na watu wengine pia wa biashara zingine, kama nilivyosema bandari, tupanue huduma zetu za bandari, biashara za nje, uwekezaji wa kawaida kabisa, sio tu TEHAMA lakini hata uwekezaji wa maeneo mengine, na tunadhani ziko fursa sisi tutazipata Kongo na Kongo watazipata kwetu. Na kwenye hili kongamano la siku mbili kutakuwa na mada zitawasilishwa, zitajadiliwa, zitazungumzwa fursa, wao watasema za kwao na sisi tutasema za kwetu. Lakini sisi kama Wizara ya Mawasiliano kwenye TEHAMA tumeamua kuongoza, tuende na wenzetu tuone namna ambavyo tutazitumia fursa kadhaa zilizopo.